Kwa hiyo ndugu zanguni wa Kinyali, leo mtashuhudia kwa niaba ya wenzenu wa kata ya Migoli. Mama Samia Suluhu Hassan amewapenda sana, amewaletea gari ile mpya kabisa ya wagonjwa ya kata. Kazi yetu ni kutafuta vitu. Mama Samia kazi yake ni kuleta vitu, lakini akileta vitu wengine wanasema hajaleta. Serikali hii ya Mama Samia kazi yetu ni kujenga miundombinu ya wengi. Tunataka kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunataka watu wetu waishi maisha bora. Ndio kazi yetu sisi, kazi ya serikali ya CCM. Viongozi wa chama wanafanya kazi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndio kazi yetu iliyotuweka. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mama Samia amefanya, hatumdai kata ya Migoli. Maji yapo, umeme upo, kituo cha afya kipo na kitaisha, lazima kiishe kwa sababu pesa ameshaleta. Ambulance kwa ajili ya wagonjwa imekuja tayari. Kwa hiyo hatumdai kata ya Migoli. Vifaa vipo. Hapa panapaswa kuwa na daktari anayefanya operation. Hakuna mjamzito kutoka kata ya Migoli kwenda Iringa mjini. Marufuku. Kwa hiyo pale watu wako wale wa manunuzi wanatuletea mchezo. Haziwezi kuwa hela zinakuja mwaka jana alafu hazijatumika mpaka sasa. Tunaleta hii gari kwa ajili ya kuleta walioshindikana. Sasa pale nasikia mmemtoa na daktari ameenda kusoma alafu amebaki nesi. Na kile kituo kilikuja na madaktari wawili hasa wa kufanya upasuaji. Sasa hiki sio kituo cha afya cha kawaida, tunataka kifanye upasuaji. Sio vituo vya afya vya kawaida hivi vinavyojengwa. Lazima kifanye upasuaji hapa hapa. Na mochwari ije hapa hapa. Ambulance ije hapa hapa.
Ambulance hii inakwenda kukamilisha changamoto zile ambazo zilikuwa zinatukabili kwenye eneo hili. Na kwa mantikio sasa inakwenda kusaidia shughuli za kuwahudumia wagonjwa wanaopita kwenye njia hii ya Dodoma, Iringa na pia wale wote ambao wanatoka kwenye vijiji vinavyozunguka kwenye kata hii. Cha msingi kikubwa, tunayo mikakati mikubwa ya kuhakikisha tunalihudumia. Na ukiacha swala la kulihudumia tu, ni kwamba kuna ujenzi ambao unatakiwa kukamilika kwenye kituo cha afya ambao utagharimu shilingi milioni 100. Tayari zipo tayari kwenye akaunti na zinaendelea kufanyiwa kazi, muda mfupi utakamilika. Lakini pia kuna ujenzi wa msingi wa x-ray na majengo mengine ambayo yanatakiwa yajengwe kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuendelea kutuletea fedha hizi na kuendelea kutatua kero za wananchi kwenye eneo hili.
Tulikuwa tunapata changamoto nyingi ambazo kama vile kutoka sisi kama Kinyali kuna kilomita 8 kama kitongoji cha Mkombozi, kilomita 8 kuja hapa kwenda kituo cha afya Migoli, ambazo walikuwa na kodi pikipiki, lakini watu walikuwa hawafiki kwa muda mwafaka katika eneo la, wanaishia njiani kwa ajili ya kufia njiani, kujifungulia njiani, matatizo mengi. Lakini kwa hili gari ujio wake utatusaidia kwa namna moja au nyingine kwa ajili kutuokoa hayo matatizo na yeye kukabili mbele yetu.